Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu sana, karibu tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tunayo taarifa mpya kuhusiana na nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Unafahamu ya kwamba nafasi hiyo ilikuwa wazi mara baada ya Abdulrahman Kinana aliyekuwa katika nafasi hiyo kutangaza rasmi na kuomba kujiuzulu, ambapo baada ya yeye kuomba kujiuzulu alijiengua katika nafasi hiyo na nafasi hiyo ikabaki wazi mpaka hivi sasa ambapo tumeipata taarifa mpya kuhusiana na nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti ndani ya chama hicho cha CCM, taarifa ambayo tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Nikusihi sana kuwa nami, ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kufahamu ni taarifa ipi hiyo mpya kuhusiana na nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambayo tumeipata na ambayo imejiri punde si punde na tunaisogeza kwako. Abdulrahman Kinana alikuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliridhia ombi la kujiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Kinana, ambaye alimwandikia barua ya kuomba kupumzika. Katika majibu yake, mwenyekiti wa CCM alisema, ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti nilikuahidi utakaa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, na nalazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzulu kwako. Pia mwenyekiti wa CCM alisisitiza kuwa chama kitaendelea kutumia uzoefu na maarifa ya ndugu Kinana kila vitakapohitajika. Chama cha Mapinduzi kilimshukuru ndugu Abdulrahman Kinana kwa mchango wake mkubwa kwa chama hicho. Sasa unafahamu ya kwamba mara baada ya Abdulrahman Kinana kuwa amejiuzulu kutoka katika nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi, mambo yaliweza kuibuka mengi makubwa na mazito. Minong'ono ilikuwa mikubwa na mizito, vuguvugu lilikuwa kubwa na zito kuhusiana na nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi, ambapo kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake, huku wengine wakienda mbali zaidi na hata kutabiri ni nani atakayekalia kiti hicho cha makamu mwenyekiti na kumsaidia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka hivi sasa taarifa imepatikana ambayo inasema ya kwamba mrithi wa Kinana kupatikana Januari 18 hadi 19 mwaka huu wa 2025. Mrithi wa Abdulrahman Kinana atapatikana Januari 18 hadi 19 mwaka huu wa 2025. Hii ni taarifa kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hebu tuende tukaiangazie taarifa hii kwa undani zaidi, tuone yaliyomo kuhusiana na mrithi wa Kinana na atakayekalia nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi baada ya Kinana kuwa amejiuzuru na nafasi hiyo ikakaa kwa muda mrefu bila kuwa na mtu ama bila kuwa na mtumishi ndani yake. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla amesema mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM unatarajia kufanyika Januari 18 hadi 19 mwaka huu wa 2025 jijini Dodoma, ukiwa na ajenda tatu ikiwemo kuziba nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Akiongea siku ya jana katika ofisi ya makao makuu ya CCM katika ukumbi wa White House jijini Dodoma siku ya jana Januari 7 mwaka huu wa 2025, Makalla ajenda hizo hizo ni kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara kufuatia kujiuzuru kwa aliyekuwa akishika nafasi hiyo Mr. Abdulrahman Kinana kupokea kazi za chama kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2025 pamoja na kupokea taarifa ya utekelezaji ilani ya uchaguzi ya CCM. Kuhusu mchakato wa kumrithi Kinana, amesema mrithi wa nafasi hiyo anatarajiwa kupatikana baada ya kamati kuu kuwasilisha mapendekezo ya jina kwa halmashauri kuu, kisha halmashauri kuu kuwasilisha jina hilo kwa wajumbe wa mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura. Mtazamaji wangu, hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo na imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo kuhusiana na nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya Kinana kujiuzuru, ambapo CCM inasema mrithi wa Kinana anaweza kupatikana pindi ifikapo Januari 18 hadi 19 ya mwaka huu wa 2025. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani, ni kusii tu endelea kukaa karibu na channel hii kwa habari zaidi. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.